Iringa ni moja ya mikoa iliyobarikiwa kwa historia kubwa sana hapa Tanzania. Kalenga ni moja kati ya vijiji vyenye kumbukumbu kubwa za historia ya jemedari kiboko ya Wajerumani, na hapa anamzungumzia kiongozi wa Wahehe, Chifu Mkwawa.
Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Azam TV nimekuleta Iringa ambapo kunapatikana kumbukumbu za Chifu Mkwawa ambaye alikuwa ni mmoja kati ya chifu vigogo ambao walisumbua sana wazungu ama Wajerumani. Chifu Mkwawa sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, fuvu lake liko katika eneo hili ambalo nipo, na mimi kikubwa ambacho nakuja kukuonyesha hapa upate kujua historia ya Chifu Mkwawa pamoja na maisha yake kwa ujumla. Jina langu ni Salim Muhando, kuwa nami kuanzia hivi sasa mpaka pale mwisho wa kipindi chetu ambacho kitakuwa kinaishia.
Baada ya kufika katika ngome ya Mkwawa Kalenga na kupokelewa na mwenyeji wetu, kikubwa tulichotaka kujua historia ya Chifu Mkwawa ikoje.
Mkwawa alizaliwa mwaka 1855 na alifariki 1898 kwa kujipiga risasi. Na alizaliwa katika kijiji kinaitwa Luhota. Na Mkwawa katika maisha yake alikuwa na wake 62. Hawa wake 62 wote walikuwa wanaishi katika makundi matatu, sehemu moja inaitwa Ipamba. Bado haijajulikana idadi ya watoto, lakini kuna wajukuu katika mtiririko kwa machifu. Baada ya yeye Mkwawa kufariki, uchifu ulishikwa na mwanaye ambaye anaitwa Sapi. Sapi baada ya kufariki mwaka 1951, uchifu ukashikwa na mwanaye ambaye anaitwa Adam Sapi Mkwawa. Adam Sapi Mkwawa ndiye aliyewahi kuwa spika wa kwanza Tanganyika. Baada ya kifo cha Adam Sapi Mkwawa mwaka 1999, uchifu ulishikwa na mwanaye Adam Sapi Mkwawa ambaye anaitwa Abdul. Abdul alifariki miaka mitatu iliyopita, yaani mwaka 2015, na baada ya kufariki uchifu ulishikwa na mwanaye wa pekee wa kiume ambaye anaitwa Adam. Kwa sasa hivi nakadiriwa kuwa na miaka kama 15 au 16. Bado ni mwanafunzi anasoma. Ni chief tayari, anaongoza kwa msaada wa wazee.
Iringa ambayo ni wilaya ina vivutio vya makundi mawili, kuna utalii wa wanyama na utalii wa kimila na desturi, wanaita cultural tourism. Bahati hii tunayo hasa kwa upande wa history na culture. Sisi hapa Iringa tuna bahati moja kubwa, lakini kipekee tunao utajiri wa chifu wetu bingwa ambaye alikuwa amejenga ushujaa. Ukitaka kujua Wahehe, ushujaa wao unatokana na Chifu Mkwawa. Chifu Mkwawa yeye ambaye fuvu lake lilirudishwa kwetu, lilichukuliwa na Wajerumani, lipo katika tarafa yetu ya Kalenga, katika kijiji cha Kalenga, na liko kwenye chumba ambacho kinatunza fuvu hilo kama kumbukumbu. Lakini sio hivyo tu, kuna kaburi lake liko la chifu mwenyewe, maana alikatwa kichwa, mwili wake ukazikwa sehemu tofauti na kichwa kikawekwa sehemu tofauti. Kaburi lipo na napo ni eneo kubwa kabisa la utalii. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoa amri likajengwa na limejengwa, kaburi liko vizuri tu.
Ni mwanaume aliyekuwa wa ajabu ambaye alishindana na wazungu mpaka na wazungu wenyewe walitikisa kichwa juu ya huyo mtu. Kwanza hakusoma, lakini pia alishinda wasomi kwa sababu ya akili ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye anasifika kwa ushujaa mkubwa katika kijiji hichi kwanza. Pili, labda kwa upande wangu mimi, kwanza najisikia fahari kubwa kuwa mwenyekiti wa kijiji. Kwanza ukishangaza, mimi ni Mnyamwezi asili ya Tabora, kuja kutawala kijiji cha Kalenga, huwa najisikia ufahari mkubwa. Mara nyingine huwa najifikiri, najisahau, nafikiri hivi ni kweli mimi ni mwenyekiti wa kijiji hichi chote na umri mdogo, kijiji kikubwa kama hichi cha kihistoria? Lakini nafika mahala naamini kwamba hata Mkwawa hakutawala akiwa mkubwa, alitawala akiwa bado mdogo na akawa shujaa mkubwa. Kwa hiyo ushujaa unaanza ukiwa kwenye ujana.
Kila nchi ina serikali yake Na kila sehemu ina kiongozi wake. Kwa upande wa Chifu Mkwawa, alitengeneza serikali yake madhubuti iliyokuwa hata na watu wa kumkosoa. Pia alikuwa na majeshi matatu, likiwemo lile la kumlinda yeye tu.
Ya kuhusu Mkwawa na makumbusho, tunajivunia mambo mengi ambayo Mkwawa aliyafanya na ambayo Mkwawa aliyaasisi mwenyewe. Kwanza moja, tunajivunia Mkwawa utawala wake, namna alivyoweza kutawala, kwa sababu alitawala ambao mpaka sasa hivi watawala wengi bado wanaigizia utawala wake Chifu Mkwawa, namna alivyokuwa akiongoza. Unaona? Kwa sababu upande wa utawala tukiangalia namna alivyoweza kumanage jeshi lake na kulipanga katika mapambano vizuri na kuweza kushinda majeshi aina nyingi mpaka kufanikiwa kuwashinda na Wajerumani. Ukiangalia mipango yake ilikuwa ni mipango mikali ambayo mpaka sasa hivi majeshi tunayo sasa hivi bado yanataka kuiga, yanatakiwa kufuata nyayo za Mkwawa kwamba alikuwa anajipanga vipi. Kwa hiyo Mkwawa tunajivunia la kwanza kabisa katika ushujaa wake, kwamba Mkwawa alikuwa ni shujaa, alipigana na makabila mengi hapa, lakini wakati anapigana alikuwa anachukua ujuzi na baadaye aliweza kupigana na makabila mengine kama Wajerumani. Mara ya kwanza aliweza kuwashinda na wakakimbia kabisa na wakarudi, mara ya pili ndipo alikuja kufanikiwa kumshinda. Kwa hilo la kwanza, kwa upande wa ushujaa wake tunajivunia.
Alijiimarisha kwa kuyatengeneza majeshi ya aina sita, na ukijaribu kuyachunguza kazi zake unaweza kuona kabisa hata majeshi au serikali za sasa majeshi haya yote wanayo. Kwa mfano, jeshi la kwanza liliitwa Kitengele Mutwe. Hilo jeshi Kitengele Mutwe ni jeshi ambalo Mkwawa alilifunza kumlinda yeye, yani lilikuwa na majukumu la kumlinda yeye Mkwawa asitekwe wala asijeruhiwe, Kitengele Mutwe. Na jeshi la pili liliitwa Vanyilambo. Hawa Vanyilambo ni jeshi ambalo lilitumika kupigana.
Upande wa sheria tunajifunza Mkwawa kwamba Mkwawa alikuwa na sheria zake na alikuwa na watu wake maalum ambao alikuwa anashirikiana nao kuhukumu kama watu wamefanya makosa. Kulikuwa kuna watu waliowapanga wanaweza akamkanusha endapo yeye anakosea, wanaitwa kina Besumutwa. Yaani Besumutwa maana yake anampinga chifu. Kuna watu waliwateua wenye nafasi za kumpinga endapo anakosea.
Moja ya kumbukumbu kubwa iliyoachwa kwa Watanzania na watu wa Iringa ni kile kipigo alichompa Mjerumani na kusababisha Wajerumani zaidi ya 300 kuuawa. Vita hivi vilipigwa maeneo ya Lugalo, sio ile ya Dar es Salaam, ni ile ya Iringa. Kama hujui basi vita hivi chanzo cha kuanza mapambano alikuwa ni Kanga.
Hapa Iringa tuna Lugalo, sio Lugalo ya Iringa mjini na wala sio Lugalo ya Dar es Salaam. Hizo zote ni heshima ya Lugalo yenyewe original, sehemu moja kabla ya Ilula, barabara ya kwenda Morogoro. Kwa hiyo maeneo yale inaamini kulikuwa na msitu mkubwa sana. Mkwawa akapeleka majeshi yake na askari mmoja, inadaiwa katika kumbukumbu zingine wanasema alikuwa ameambiwa apande juu ya mti. Yeye kuangalia, kazi yake ni kuangalia kama kuna Wajerumani wanakuja au namna gani. Akishawaona, kwa sababu wengine wako chini hawaoni, awape ishara kwa njia ya kupiga risasi hewani. Atakapopiga risasi hewani, basi wenzio watajua kuwa mwenzetu anatoa alert kwamba Wajerumani wameshaingia kwenye huu msitu ambao tumeshajificha. Kwa hiyo watatoka kutoka kwenye vichaka na kuanza kuangamiza Wajerumani. Ndivyo mapatano yalivyokuwa. Lakini kwa bahati mbaya sana, Wajerumani walikuwa na vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kikiongozwa na Emil von Zelewski. Emil von Zelewski ni kamanda wa Kijerumani aliyejitapa sana kule Ujerumani kuwa angeweza kumkamata Mkwawa na kumpeleka akiwa hai kule Ujerumani. Lakini kuna kikosi kingine cha pili ambacho kamanda wake alipomwona ndege moja anaitwa Kanga akaamua kumpiga kwa risasi ili apate kitoweo. Alipompiga, wale askari wa Mkwawa wakadhani kuwa mwenzao alikuwa juu ya mti kule ndiye amefanya ishara hii, kumbe sio yeye. Kwa hiyo wakaanza kutoka na kuanza kuangamiza askari wa Wajerumani ambao tayari walikwisha kuingia mle. Wao walifanikiwa kuwaua, inasemekana askari 300 akiwemo Emil von Zelewski mwenyewe walifariki pale. Kwa hiyo vita vingine vilipigana baadaye, baada ya vikosi vya Ujerumani vikiongozwa na Tom von Prince kwenye mwaka 1894 walipofika hapa, huyo ndiye aliyeweza kwa namna moja au nyingine aliyefanikiwa kidogo kumsambaratisha Mkwawa kwa njia ya kuweza kufanya mawasiliano na machifu wengine jirani. Na baada ya hapo Mkwawa aliamua kufanya nini? Kutoroka na kukimbia, kwa sababu vita ilikuwa ni kali sana, kwa sababu ilifika wakati Wajerumani walivamia kwa ukaribu, wakawa wanaishambulia ngome na maaskari wote wa Mkwawa wakawa wamejirundika sehemu moja, wakasahau sehemu zingine, kukawa hakuna ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo matokeo yake na askari wengine wakawa wamezunguka huko wa Wajerumani, wakaamua kuiteka rasmi. Askari wengi wa Mkwawa Wengine wachache walikimbia, wengi walifariki kwa njia ya kupigwa na silaha hizo kali.
Ukiacha uchifu wa Mkwawa, pia tuna historia ya Wajerumani, vichwa zaidi ya 300 waliouawa wakati wa vita kati ya Mkwawa na Wajerumani, kuzikwa eneo linaitwa Rundamatwe ambalo liko katika wilaya jirani hapa ya Kilolo, na kuna mnara mkubwa sana ambao ni kivutio kikubwa sana kwa wenzetu hasa kutoka Ujerumani. Na eneo lile juzi juzi pia wamekuta baadhi ya maganda ya risasi ya miaka ya 1886 ya enzi hizo. Kwa hiyo Iringa bado inajenga utajiri.
Ilikuwa ni fedheha kwa Wajerumani kupigwa na mtu aliyetumia zana za jadi, na hapo ndipo waliporudi kwao kujipanga na kurudi tena. Mara hii Mkwawa baada ya kuzidiwa akaona isiwe shida, ndipo alipoamua kukimbilia msituni na kwenda kujiua, na mama yake aliamua kwenda kujiua kwa kujitupa mtoni.
Baada ya kuona kuwa hiyo ngome sasa imetekwa, Mkwawa alikimbilia huko, alitangatanga sehemu nyingi kwa kweli, tangatanga huku akisaidiwa na wananchi mbalimbali katika miaka minne kutoka mwaka 1894 mpaka 1898, katika kabla hajajua muda wote huu Mkwawa alitangatanga sehemu mbalimbali na alipata shida sana, lakini hata hivyo watu waliendelea kumuunga mkono na kumwandalia vyakula popote. Waliandaa vyakula, anapopita iwe ni rahisi kula chakula, pita iwe ni rahisi kula chakula, anachukua anaondoka, mara amejificha, mara ikafika wakati sasa akalazimika sasa kwenda kujificha huko kwenye msitu wa Mlambalasi. Na baada ya kupata taarifa hao Wajerumani kuwa amejificha sehemu fulani, wao walienda na kuzingira huo msitu, na baada ya kuzingira huo msitu na yeye kugundua kuwa ameshazingirwa, yeye aliamua sasa kumpiga mlinzi wake kwanza, ambaye pia alikuwa ni binamu yake, na kisha akaamua kujipiga yeye akiwa amesimama kwenye moto. Moto huu ulikuwa kwa baada ya yeye kuwatuma walinzi wake kuokota kuni. Mmoja alimtuma akaondoka kwenda kuokota kuni, alafu akarudi akamtuma tena. Yule aliyetumwa tena alishajua kwamba huyu mzee anataka kufanya nini, alishajua. Kwa hiyo akaamua kuondoka tu kutia amri. Alipokuwa kule msituni akawa anasubiria, na ni kweli baada ya muda mrefu akasikia mlio wa bunduki puu ya kwanza, baadaye mlio mwingine puu wa pili, akajua hii sasa nafikiri atakuwa anajimaliza yeye. Kwa hiyo sasa kuna wengine huyo aliyekuwa amepona ndiye aliyetoa taarifa kwa Sergeant Mark. Sergeant Mark alipata taarifa na akaenda kuona sehemu hiyo, na aliwahimiza waende haraka kwa sababu sio kwamba kwenye sehemu ya mwili wake ulikuwa kwenye moto. Kwa hiyo akasema fanyeni haraka. Kwa hiyo alipoenda pale, Sergeant Mark akamuongeza risasi nyingine kwenye shavu la mkono wa kulia kama tulivyoona ndani sehemu ya shavu, na baada ya hapo akakata kichwa akapeleka Ujerumani. Mimi naweza nikasema kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba walipeleka kule kwa lengo la kuonyesha kama ushahidi kwa mabosi wao aliyekuwa anasumbua Tanganyika ni huyu. Na sababu ya pili ilikuwa ni kufanya utafiti. Unajua inaaminika, tunaamini au watu wengi wanasema kwamba wazungu ni watu ambao wenye dharau sana, kwamba Mswahili hata awe na au Mwafrika hata awe na digrii moja au mbili tatu, wao wanaamini kuwa hawezi kufanya project kubwa. Hawezi kufanya project kubwa hata awe professor, ndio imani yao baadhi ya watu, baadhi ya karibu wengi wazungu wengi. Kwa hiyo sasa walishangaa kuona huyu mtu amekuwa na uwezo mkubwa na mbinu nyingi sana za kijeshi, pamoja kwa hajasoma vyuo vyote vya kijeshi, na afu anatumia zana za duni za kiasili. Kwa hiyo walipeleka huko kwa ajili ya kufanya utafiti, sababu ya pili. Sababu ya tatu waliweka kwenye makumbusho yao inayoitwa Bremen Anthropological Museum.
Pia kuna sehemu ambayo mama wa Mkwawa alipotelea, eneo linaitwa Mlambarasi. Ni mto ambao chini huko chini ya jabali, mto unapita chini ya jabali kubwa ambalo juu yake mnaweza mkacheza, ni kama nusu uwanja hivi wa mpira. Kwa tunayo maeneo mazuri mengi ya utalii hasa wa kihistoria, kama cultural tourism ambao unaweza ukafurahia.
Baada ya kusikia na kuona yote haya, sasa ni wakati wa kuona kile kilichotupeleka katika makumbusho ya Mkwawa.
Na hapa kuna fuvu lake ambalo lili baada ya Mkwawa kujiua mwenyewe mwaka 1898, kichwa chake kilikatwa na Wajerumani na kisha kupelekwa Ujerumani.
Ndio.
Wakahifadhi kwenye makumbusho moja inaitwa Bremen Anthropological Museum.
Ambayo iko Ujerumani kule.
Ndio. Na lilikuwa kule zaidi ya miaka 50 na lilirejeshwa hapa mara baada ya mwaka 1953 makumbusho ilijengwa na Waingereza, na mwaka 1953 wamejenga makumbusho hiyo.
Ndio.
1954 fuvu limerejeshwa hapa. Kwa hiyo hili ni fuvu lake, na tunaweza kuona upande alijipiga risasi maeneo haya na kusababisha crack hapa.
Chini ya kidevu ikaja katokea juu.
Yes. Kwa hiyo tukitaka kuona hiyo crack nafikiri tuje kwa nyuma tunaweza kuona hii hapa. Nafikiri una yep.
Ambayo hii inaonekana hapa.
Na baadaye Sergeant Mark alipopata taarifa kwamba Mkwawa ameshajiua, alikwenda kwenye eneo la tukio na yeye akamuongeza risasi jingine.
Hiyo yote kuto kujiamini, aliamini bado mzima.
Yeah, sure. Kwa sababu ni muda mrefu alikuwa anamtafuta. Sasa baada ya kupata taarifa kuwa amepatikana sehemu na wanasema kwamba ameshajiua, lakini bado inaonekana hakuamini kwamba ameshakufa. Kwa hiyo alimuongeza risasi nyingine kwenye shavu la mkono wa kulia.
Mtazamaji wa Azam TV, hapo unaponiona ndipo linapopatikana fuvu la aliyekuwa Chifu Mkwawa, kiboko ya Wajerumani. Liko mbele yangu. Tumekuwa tukisoma kwenye historia toka miaka hiyo, toka shule ya msingi, sekondari. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba fuvu la kichwa la chifu wetu Mkwawa liko hapa, limerudishwa, lipo Tanzania, lipo Iringa, lipo kule kwenye ngome yake, sehemu ambayo imehifadhiwa. Kwa hiyo kama Mtanzania, ukiwa kama Mtanzania, njoo utembelee.
Na baada ya kufariki huyu mzee Mwenyigumba Kilonge Mwaminga mwaka 1879, uchifu ulishikwa na mwanaye huyu Mwenyigumba ambaye alikuwa anaitwa Mukwavinyika, ambapo yes, kabla ya jina hilo Mukwavinyika yeye aliitwa Ndasalasi.
Mkwavinyika. Ndasarasi.
Ndasalasi, na maana ya Ndasalasi maana ni mtu mwenye pupa. Kwa hiyo baadaye alipoonyesha ujasiri, of course alikuwa na yuko very eager kutaka kufanikiwa mambo mengi kwa wakati
Kwa nini mtu mwenye pupa? Mambo mengi kwa wakati mmoja.
yeah, so baadaye alipoonekana kuwa ni jasiri katika kupanga mikakati ya kivita na hata kupigana na kuleta na kupata ufanisi, baba yake alimuita jina Mukwavinyika.
Mkwavinyika.
Ya wenzetu wageni walishindwa kutamka Mukwavinyika, wakasema Mkwawa.
Tumemsoma huyo kwenye historia. Ndio ikaja Mkwawa sasa. Kwa Mkwavinyika ndio neno Mkwawa.
Yes, yeah. Yes, Mukwavinyika.
Baada ya wazungu kushindwa kulitamka neno Mkwavinyika.
Yes. Yeah, na maana yake ni mtu aliyezishinda tawala nyingi au aliyeteka maeneo mengi.
Ndio maana alikuwa kiboko yao, alikuwa anamuogopa.
Yeah. Lakini hata hivi baadaye alibadilisha dini akawa Muislamu akaitwa Abdallah.
Kwa hiyo chifu wetu Mkwawa akaja alibadilisha jina baadaye.
Ndio.
Alianza Mkwavinyika, akaja kutokana na kushindwa kutamka neno jina lile la Mkwavinyika wazungu, likaja Mkwawa.
Inasemeka. Ndio, na baadaye yeah.
Baada ya Mkwawa inasemekana akabadilisha dini kama ulivyosema, akaitwa Abdalla.
Yes, akachana dini za kiasili ndio.
Mashallah.
Yep. Na hapa tunaye baada ya Mkwavinyika uchifu alipofariki uchifu kashikwa na mwanaye Mkwavinyika anaitwa Sapi.
Sawa,
Na not Adam, Sapi.
Adam ni mjukuu sasa hizi.
Yeah. Sapi alipofariki 1951 uchifu kashikwa na mwanaye Sapi anaitwa nani? Adam Sapi Mkwawa.
Adam yule ambaye alikuwa spika wa bunge.
Yeah, sure. Na baada ya Adam Sapi Mkwawa kufariki mwaka 1999 uchifu ulishikwa na mwanaye Adam Sapi Mkwawa anaitwa Abdul. Abdul amefariki miaka mitatu iliyopita, na baada ya kufariki Abdul miaka mitatu iliyopita uchifu ulishikwa na mwanaye pekee wa kiume ambaye ni huyu hapa.
Ni mjukuu sasa.
Huyu ni mjukuu wa Adam Sapi Mkwawa.
Adam Sapi.
Yep. Sasa tunakuja hapa kwenye meza hizi. Hapa hii hapa ni bunduki. Bunduki hii ni Mkwawa aliipata kutoka kwa rafiki yake Abushiri bin Suliama. Huyu ni sultani wa Kiarabu kule Pangani Tanga.
Ndio.
Walikuwa marafiki, walibadilishana bidhaa.
Chifu nani Sultani Abushiri.
Yes, kutoka kule Pangani.
Pangani Tanga.
Abushiri bin Suliama alimpatia bunduki Mkwawa, na pia Mkwawa alipata kutoka kwa huyo Abushiri mavazi na vitu vingine kadhaa.
Ambayo ni hii hapa. Okay. Ndio maana pale kuna picha ambayo inaonekana amevaa ile style kama Kiislamu tena.
Yeah, style. Yes, Yeah.
Naam.
Kwa hiyo na Mkwawa alipata sorry, na Abushiri alipata vitu kadhaa kutoka kwa Mkwawa kama magamba ya kobe, meno ya tembo na vitu vingine kadhaa. Kwa hiyo walikuwa marafiki. Na ndio yeye Abushiri aliyemshawishi Mkwawa, amshauri Mkwawa ajenge ukuta kuzunguka ngome yake. Tutapata maelezo baadaye. So hii bunduki alipata kutoka kwa Abushiri Mkwawa, hiyo ya kwanza.
Hii ya kwanza ambayo inaonekana.
Na ndio bunduki ambayo alitumia kujiua yeye Mkwawa mwaka 1898
1898.
katika msitu wa Mlambalasi.
Mlambalasi. Uko wapi msitu?
Barabara hii ya usawa wa kuelekea hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Okay.
Na hapa kuna bunduki ambayo Mkwawa aliitengeneza mwenyewe baada ya kuisoma namna hii ilivyo.
Baada ya kuletewa hii na Sultani Abushiri, Mkwawa alikuja akatengeneza yake baada ya kuiangalia ile ambayo alipewa na sultani, akatengeneza yake sasa ambayo ndio hii hapa.
Ndio. Yep. Ndio. Ndio.
I say.
Na hapa tunaona kuna mabaki ya mabomu na mabaki ya marisasi.
Haya ni mabaki ya mabomu na risasi.
Na marisasi. Yalitumiwa na Wajerumani katika kuishambulia ngome ya Mkwawa iliyokuwa inaitwa Lilinga na ngome ndogo iliitwa Lipuli.
Lilinga. Okay.
Ya. Kwa hiyo hapa tuna vitu vingine ambavyo Mkwawa alivitumia. Huu mtungi wa kwanza. Mtungi huu unapaswa usimame wima, lakini kwa bahati mbaya kabati hii haitoshelezi, ndio maana tumeulaza. Kwa hiyo mtungi huu Mkwawa aliutumia katika kubaini michepuko kwa wake zake.
Sasa hapo ndo pazuri. Hiyo sekta ulioniambia hiyo. Alibaini kugundua au michepuko kwa kama mke wake kachepuka, aligundua vipi sasa hapo?
Kwa wake zake au la. Mkwawa alikuwa na wake 62 awali ya yote alikuwa na wake 62, walikuwa wanaishi sehemu moja inaitwa Ipamba,
Mashallah, mashallah, alikuwa yuko vizuri.
kilomita 5 kutoka hapa. Kwa hiyo huu mtungi alichanganya madawa yake ya kiasili, na kisha baada ya kuchanganya madawa yake ya kiasili aliwaita wake zake wale ambao yeye anaamini kuwa wamekwenda mchepuko. Aliwaita na kisha akawapa dawa zingine tofauti na zile ambazo yeye amechanganya tayari.
Amechanganya.
Kwa hiyo baada ya kuwapa aliwaambia wachanganye humo mmoja baada ya mwingine. Alipochanganya na kubadilika, ikibadilika rangi na kisha kutoa bubbles, yani mapovu, basi yeye aliamini kuwa huyu amechepuka.
Mapovu yale. Amechepuka.
Kwa hiyo wake zake wote waliokwenda michepuko aliwakata masikio yote mawili.
Chifu Mkwawa kwanza alikuwa na wake 62. Katika kuwabaini yupi ambaye amechepuka, kulikuwa kuna mtungi ambao una matundu yasiyopungua 4.
Manne.
Katika hayo matundu kulikuwa kukiwekwa dawa humo. Alikuwa anachanganya na maji, si ndivyo?
Yes.
Kwa hiyo alikuwa anaweka dawa zake kisha anawapa na wake zake dawa waje waweke. Yoyote ambaye itakuwa kuna mabadiliko katika ile uchanganyaji wa ile dawa, basi ujue huyo ndo amekamatwa kwa kuchepuka.
Na hii ni picha ya Adam Sapi Mkwawa aliyewahi kuwa spika wa kwanza, na yes, na hii ni medali ambayo aliwahi kutunukiwa na serikali ya Kiingereza.
Wabunge
Huyu Adam Sapi Mkwawa aliwahi kutunukia medali hiyo.
Chifu Adam. Okay.
Na hapa kuna signature ya kwanza hapa ya Sir Edward Twining, gavana wa mwisho wa Waingereza katika hapa nchi ya Tanganyika.
Hiyo ya juu kabisa hapa.
Hiyo yenye maandishi madogo madogo membamba pale ni signature yake. Huyu bwana ndiye aliyeongoza mpango mzima wa kuweza kurejesha fuvu la Mkwawa hapa Tanganyika kutoka Ujerumani.
Na huku.
Na hapa ni barua ambayo Mkwawa aliiandika siku chache kabla hajajipiga risasi kule porini.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mkwawa alikuja kujua kuandika Kiarabu na kukisoma.
Ndio, alifundishwa na yule rafiki yake Abushiri bin Suleiman.
Yule Abushiri
Anawalaumu watu ambao yeye anaamini walimsaliti, machifu kama Chifu Begera, Chifu Kilosa, Chifu Kiwanga kule Njombe na Chifu Merere kutoka kule Usangu Mbeya.
ambaye Begera anatokea wapi? Tunaelekea kwenye sehemu nyingine ambayo itatuelezea mambo mengi sana ambayo yanapatikana hapa katika hifadhi hii au katika makumbusho haya ya Chifu Mkwawa.
Ya, kwa hiyo sasa hivi tuelekee kwenye makaburi ya machifu ambapo tutapata maelezo yanayohusu hawa machifu. Na tukianza na hapa, hili ni kaburi la mtoto wa Mkwawa.
Hichi ambacho kama kinachoonekana kama kibanda ni kaburi
Ndio. Ni kaburi hilo. Kwa kawaida humu ndani wanazikwa chifu na mke mmoja, tena wa kwanza.
ndio wanaozikwa.
Hata kama chifu alikuwa na wake pengine 8, 9, 10, anazikwa bi mkubwa. Wale wengine wote wanazikwa huko nje kwa heshima.
Ndio wanaozikwa. Okay, kwa heshima ile.
Kwa hiyo huyu ni mtoto wa Mkwawa, alikuwa anaitwa Sapi na alikuwa na wake 11. Humu ndani amezikwa bi mkubwa tu ambaye anaitwa nani? Johari.
Johari ambaye kaburi yake naliona kule nyuma.
Johari ni yule pale. Ya, ndio. Ya, na baada ya kifo cha Sapi huyu mwaka 1951 uchifu ukashikwa na mwanae Sapi. Anaitwa nani? Anaitwa Adam Sapi Mkwawa ambaye aliwahi kuwa spika wa kwanza wa Tanganyika. Kaburi lake ni hili hapa.
Ambao ni ile hapo.
Yeye alifariki 1999.
Ambaye hapa 9 sawa.
Ya, na pembeni pale ni mke wake.
Yule mkeke wa kwanza. Yeye chifu alikuwa na wake wangapi?
Ya, ni mke wake. Alikuwa na mke mmoja. Alikuwa na mke mmoja tu.
Yeye alibahatika mmoja tu.
Mmoja.
Babu wa mababu alikuwa na 62.
62, mwanae 11.
Alikuwa na 11. Lakini yeye akaamua kuwa na mmoja.
Kama kuwa na mmoja.
Sawa kabisa.
Na baada ya kifo cha Chifu Adam Sapi Mkwawa aliyewahi kuwa spika wa kwanza wa Tanganyika mwaka 1999 alipofariki, uchifu kashikwa na mwanae anaitwa nani?
Ndio.
Anaitwa Abdul. Ni kaburi la Abdul, ni mtoto wa Adam Sapi Mkwawa.
Mtoto
Kwa Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema ni kitukuu cha Mkwawa na ni mjukuu wa Sapi.
Mbali na kuwepo kwa fuvu la Mkwawa katika makumbusho haya, ukifika kwa nje utayaona makaburi ya machifu wengine. Na katika makaburi haya kuna maajabu. Cha kustaajabisha, kaburi la Chifu Adam Sapi na mkewe, hebu jionee mwenyewe.
Huyu anaitwa nani? Adam. Na mama pale anaitwa nani? Asha. Unaona majina yao yanaanza na herufi AA. Na majina yao pia yana tarakimu 4 4, ukihesabu zile herufi ziko 4 4. Hiyo ni kitu cha kwanza kilichofanana. Lakini pia kitu ambacho kimefanana pia ni kwamba mwaka 1920 huyu Chifu Adam Sapi Mkwawa alizaliwa. Na mama pale alizaliwa mwaka 1930. Wana tofauti ya miaka mingapi katika kuzaliwa? Miaka 10.
10 tu.
Ehe, miaka 10. Lakini tunakuja katika kufariki. Katika kufariki huyu Chifu Adam Sapi Mkwawa alifariki 1999.
99.
Na mama pale amefariki 2009. Kuna tofauti ya miaka mingapi? 10 tena katika kufariki. Twende kwenye tarehe za kufariki na kuzikwa. Ingawa miezi ni tofauti, lakini tarehe zinafanana.
Miaka fanana.
Tarehe za kufariki kwa huyu chifu ni tarehe 25 na kule tarehe ya kufariki kwa yule mama tarehe 25. Tarehe ya kuzikwa kwa chifu hapa 28 na kwa mama kule 28.
Kwa mama kule
Unaona hii? Vitu vinaendelea kufanana, bado tunaendelea. Haya, mwishoni mwa miaka ile inakoishia imeishia na namba ngapi? 099. Na kule kwa mama imeishia na 099. Unaona hiyo? Haya, bado kuna kingine. Mara baada ya kufariki mheshimiwa chifu hapa Adam Sapi Mkwawa alikaa siku mbili, na siku ya tatu akazikwa. Ukiangalia tarehe zinakuonyesha 26, 27, 28, siku ya tatu akazikwa.
26.
Na mama kule vivyo hivyo. Unaona eh? Lakini bado huyu baba chifu ameishi miaka 79. Ukitaka kujua hiyo miaka 79 nimeipataje? Mwaka aliofariki mwaka 1999, toa mwaka aliozaliwa 1920, unapata miaka 79. Na yule mama pale ameishiishi, alipotimiza umri ambao mume wake ametimiza miaka 79, alifariki akiwa na umri sawa kama mume wake miaka 79. Ya, ukipiga mahesabu pale unakuta hiyo hiyo.
Ewe Mtanzania, kuwa mtalii wa kwanza wa ndani kutembelea hifadhi zetu, ufaidi urithi wetu.
Naam, mtazamaji wa Azam TV, ni kipindi chetu cha utalii. Hapa tupo Iringa ambapo nilikuja kukuonyesha historia ya Chifu Mkwawa, historia ambayo watu wengi tumekuwa tukisoma katika vitabu shule za msingi na sekondari, tumekuwa tukiona vitu vingi kule, tulijifunza vitu vingi sana. Lakini leo nimeamua nikulete moja kwa moja hapa. Kama vijionea, ndio sehemu ambayo kuna fuvu la Chifu Mkwawa ambalo lilichukuliwa na Ujerumani zaidi ya miaka 50, lakini kwa bahati nzuri limerudishwa lipo Tanzania. Ukiwa kama Mtanzania ni sehemu nzuri ya kuja kutembelea kivutio chako hichi. Jina langu ni Salim Mwando, niwashukuru wale wote ambao waliniwezesha kufika hapa, akiwemo kamera operator wangu Jackson Lupanda na wengine. Basi mimi sina cha ziada, endelea kuangalia Azam TV na vipindi vingine ambavyo vinaendelea.